Sina haja ya salamu. Mama Natasha, hivi unaweza ukanielezea pesa zote ulizotoa kwenye akaunti umepeleka wapi? Ninataka kujua jibu moja tu. Kiasi cha pesa kikubwa hivyo umetoa kwenye akaunti umepeleka wapi mke wangu? Na kwa nini usinishirikishe mimi mumeo? Ninauliza, kwa nini umetoa kiasi chote hicho cha pesa? Unaweza ukaniambia hizo pesa umepeleka wapi na umezifanyia nini? Oh, mume wangu naomba nisamehe. Ni kweli nimetoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini naomba basi ufike hata ndani kwanza ubadilishe nguo. Hayo mambo tutayaongea. Yaani Wanda, hiyo mdogo wangu kwenye kupika. Mashallah. Chakula ni kitamu mno. Si ubaki hapa na mimi, wewe unanipikiaga mdogo wangu. Eti unasemaje mdogo wangu? Si wewe unabaki hapa na mimi. Hata wewe unanipikia tu jamani. Ndizi ni tamu kuliko. Yaani leo umenifikisha kule Moshi tena Rombo. Tambala. We, na mamangu akae na nani? Atabaki na nani nikija kukaa na wewe hapa? Utanisamehe, hapana. Nitakuwa nakuja kupikia tu hivi hivi narudi zangu nyumbani. Ah, jamani Wanda. Haya. Dada, yote 9. 10 vipi umefikia wapi ule mpango wangu nilokuambia wa mimi kurudi tena shule? Imekuwa muda mrefu sana. Vipi dada, umefikia wapi? Maana nikasema labda utanipigia simu nipe mrejesho, nikaona kimya, nikasema leo nifunge safari nije huku kumi mwenyewe. Wanda mdogo wangu, yani mpaka naona aibu. Sijui hata nianzie wapi kusema. Lakini mdogo wangu yani nimetigwa. Nimekosa hata chochote kile, hata niseme hichi naweza nikamsaidia mdogo wangu. Maana ninaongea na shemeji yako hanielewi hata kidogo. Hivi ninavyokuambia nimemshirikisha hilo swala shemeji yako, lakini respond yote hakuna. Yani nisamehe tu bure. Na shemeji yako hivi tunavyoongea hataki hata mimi nifanye kazi. Nimepata kazi, ninalipwa, watu wanalipwa 650,000. Lakini shemeji yako amekataa nisifanye kazi yoyote, mimi niendelee tu kuwa hapa nyumbani. Ananiambia eti nilee watoto. Jamani, hivi hilo ni sawa? Mungu wangu, nitamweleza nini huyu mzee? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Na hili kweli nimelipata. Haya, pesa kweli nimezitumia. Nitamweleza nini? Mungu wangu, nisaidie mbinu ya kumwelezea huyu mzee ili anielewe. Nitamwambia hizi pesa nimepeleka wapi, pesa zote hizi? Yaani ndio maana nasema huyu Mikael ataniponza. Nitamweleza nini? Ngoja niwaze mbinu kabambe ya kumweleza huyu mzee, nisije nikaumbuka. Una vituko wewe? Asa ndo nini?
Betha mpenzi wangu, nikwambie kitu. Angalia usawa ule kule wa bahari. Unaona kitu gani? Kisha niambie. Tafakari.
Naona umbali mrefu wa bahari kule, au kuna la zaidi? Mimi silioni. Naona hicho tu.
Safi sana, umepatia Betha wangu. Bahari ina umbali mrefu ambao hauna mwisho. Sasa hicho nilitaka kukwambia kwamba na penzi letu pia halina mwisho.
Ni sawa na hii bahari unayoiona. Penzi letu limesambaa na kunawiri kama hiyo bahari. Thamani ya mapenzi yako kwangu ni makubwa sana mpenzi wangu. Hivyo basi ninakuahidi nitakulinda na kukupenda siku zote. Sitaruhusu mtu yoyote aingilie katika penzi letu. Sitaruhusu mtu yoyote aingilie penzi letu katikati.
Asante sana mpenzi wangu, ni maneno mazuri sana yanatoka kinywani kwako ambayo nilitamani kuyasikia katika moyo wangu. Huwezi amini, moyo wangu umepanuka na kufurahi baada ya kusikia hayo maneno. Sasa basi, na mimi ninaahidi nitalitunza na kulilinda penzi letu. Nitahakikisha hakuna dosari yoyote linaloingia katika penzi letu. Sawa mume wangu, nakupenda sana. Haya basi, twende tukaogelee.
Ngoja kwanza, kuna kitu nataka nikwambie, kisha tutaenda. Sawa?